Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Tunawakaribisha wanafunzi wetu tena katika kipindi cha nne leo insha Allah, katika somo letu la fiqhul ibadat. Katika vipindi vilivyotangulia tulizungumzia namna ya kutekeleza ibada ya haj na umra, na tukaelezea matayarisho yake mpaka kufikia kileleni mwa ibada hiyo. Isipokuwa leo biidhnillah tutaelezea masala muhimu yanayoibuka katika utekelezaji wa ibada hii ya haj. Kama tulivyosema pale, alhaj, katika nguzo za haj, miongoni mwa nguzo za haj ni kuhirimia kwenye miqati, na tukaelezea ibada ya haj wale waliofanya haju tamattu, kuchanganyisha ibada ya haji na umra. Yani baada ya kuhirimia kule miqati, kuna mambo fulani huwa ni miko ama ni vikwazo mtu hafai kisha kutia nia labbaika umra, basi mambo kama hayo kuyatekeleza, kama vile ukishakuvaa ihram, ushakutiania kwenye miqati ya Lamlam pale unaanza kutoa talbia, na kuna mambo kadha ni katika mahdhurati al-ihram, kama vile kukata kucha, kunyoa nywele, kujipaka manukato, kufunika kichwa kwa kushika, kama vile kuvaa kofia kwa wanaume, na vile vile kuvaa nguo, mashati. Yani mtu akishakuvaa ihram, tulisema haruhusiwi tena kuvaa nguo nyingine yote, asijifunike kichwa chake wala asijitie perfume wala asikate makucha. Na wakina mama vile vile miko yao nao vile vile shakia kwenye ihram hawaruhusiwi kuvaa niqab wala hawaruhusiwi kuvaa gloves. Na haya ni baadhi tulielezea kwa kuwa ni mahadhurati al-ihram. Endapo itatokezea mtu pengine akosee afanye haya mambo ambayo kwamba amekatazwa na shahirimia, kuna masala hapa yanaibuka, nayo ni masala ya fidia. Inshallah biidhnillah, darasa yetu leo tutazungumzia masala ya fidia na zawadi. Fidia ni nini? Kwanza kabla hatujaelezea taarifu ya fidia, mambo ambayo kwamba tutaelezea itakuwa ni taarifu alfidia na maana alfidia na fidia kuacha wajibu, yani tarki alwajibat, na vile vile tutazungumzia fidia ya kufanya katazo, jambo ambalo kwamba ni wajibu ufanye usilifanye, basi yani ukakosea, yani kufanya jambo limekatazwa wewe ukakosea ukafanya lile jambo, kuna fidia yake utalipa. Kisha baada ya hapo tutakuja kuelezea tunu ambayo kwamba inaitwa hadiyu hii, na maana ya mnyama wa tunu, aina ya wanyama ambao kwamba yafaa mtu kuwachinja na ni sehemu gani yafaa mtu kuchinja wanyama wa tunu. Kisha tutakwenda kutaja wakati wa kuchinja mnyama wa tunu. Ndugu zanguni mnaonitazama, wasikilizaji wapendwa, kwanza tutaelezea maana ya fidia. Fidia ni nini? Fidia ni neno la Kiarabu na ni kitu kinachomlazimu mwenye kuhiji au mwenye kufanya umra kwa sababu ya kuacha tendo la wajibu au kufanya tendo lililokatazwa. Hili ni wajibu, lazima ulifanye ukaliacha, au tendo hili limekatazwa vile vile wewe ukalifanya. Kwanza tunakuja moja kwa moja kwenye fidia ya kuacha tendo la wajibu. Hizi ni zile wajibat, wajibatul hajj. Mwenye kuacha wajibu miongoni mwa wajibu za hija au wajibu wa umra, kama aliacha kulala Muzdalifa. Kulala Muzdalifa ni wajibu, alhaji nampasa lazima alale Muzdalifa, na akiacha kulala Muzdalifa itambidi alipe fidia, au kunyoa na nyinginezo, itamlazimu fidia, nayo ni kuchinja mnyama. Mtu akiacha tu kulala Muzdalifa atachinja mnyama, akiacha tu kunyoa itambidi alipe fidia, na fidia yake ni kuchinja mnyama. Na mnyama anayekusudiwa ni fungu moja kati ya mafungu saba ya ngamia au ng'ombe, au ni mbuzi aliyemaliza mwaka mmoja, au kondoo aliyepita miezi 6. Atachinja katika haramu ya Makka nyama yake na atagawia mafukara wa Makka.
Akikosa mnyama wa kuchinja, endapo kishajiandaa na ibada yake, kafika kule ana uwezo, lakini mara ghafla bin vua akakosa, hakupata mnyama wa kuchinja, atafanya nini? Akikosa mnyama wa kuchinja atafunga siku 10, siku 3 akiwa hija ikiwezekana, na siku 7 arudipo kwa watu wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha haya aliposema, faman lam yajid fasiyamu thalathata ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadhiri almasjid alharam. Allah asema asiyepata cha kuchinja atafunga siku 3 huko. Huko wapi? Akiwa katika ibada ya hija, na siku 7 mtakaporudi, hizo siku 10 kamili zote. Hukumu hiyo ni kwa yule watu wake si wakazi wa eneo la msikiti haramu. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Kwa hivyo ambaye hakupata uwezo wa kuchinja, sheria itampasa afunge siku 3 akiwa kule. Hawa ni wale ambao basi watu wa Maka. Watu wa Maka haiwahusu sheria hii, ni wale wanaotoka Kenya, Tanzania, Uganda, nchi nyingine wasiokuwa Maka. Wao sheria wakikosa katika hizi wajibat, wakihalifu watafunga siku 7, siku 3 kule fil hajj, thalathata ayamin fil hajj, na siku 7 watakaporudi mijini mwao. Pili, tutaelezea fidia ya kufanya tendo lililokatazwa, almahdhurat, mambo yaliyokatazwa, kama vile fidia ya kuvaa nguo ya mzunguko. Mtu amevaa ihram mara akafanya makusudi juu ya ihram akavaa na shati ndani yake, au amevaa ihram mara akafunika kichwa kwa kukusudia, au akajitia manukato, au akanyoa nywele kabla hata hajamaliza ibada ya haji au umra. Fidia ya kufanya tendo lilokatazwa. Mwenye kufanya mojawapo ya matendo haya atachaguzwa baina ya mambo matatu. Nisikilizeni kwa makini. Jambo la kwanza, aidha afunge siku 3, siyamu thalathati ayyam. Jambo la pili, awalishe maskini 6, kila maskini nusu ya pishi ya chakula kama mchele au mfano wake. Na jambo la tatu, kuchinja mbuzi. Dalili ni neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'si fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Allah anasema, na msinyoe vichwa vyenu mpaka wanyama waliotunukiwa kwa ibada ya hija wafike mahali pa kuchinjwa. Basi mtu atakayekuwa mgonjwa au ana vitu vya kumkera kichwani mwake atatoa fidia ya kufunga, kutoa sadaka au kuchinja. Hivi ndivyo alivyosema Allah tabaraka taala, fidia hivyo. Unafunga siku 3 au ulishe maskini 6 au uchinje mbuzi. Naam. Vile vile ndugu zangu mnaonisikiliza, na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema kumwambia Ka'b bin Ujra, na yeye yuko kwenye ihram, je, hao ni wadudu wa kichwani mwako? Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyoa kichwa chako kisha uchinje mbuzi ikiwa ni ibada, au funga siku 3, au lisha maskini 6 pishi 3 za tende. Na mwenye kufanya katazo miongoni mwa makatazo matano yaliyotajwa kwa kukusudia au akahitaji kulifanya na akalifanya kama ilivyotokea kwa Ka'b, basi atatoa fidia ya kero. Yani sikia dhiki na kero kwenye nywele zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ujra, amwambia vipi? Je, hao ni wadudu kichwani mwako? Akasema ndiyo. Mtume akamwambia, nyoa kichwa chako kisha uchinje mbuzi ikiwa ni ibada, au funga siku 3, au lisha maskini 6 pishi 3 za tende. Na mwenye kufanya lolote miongoni mwa haya yaliyokatazwa kwa kusahau, basi hana makosa. Ala sabili mithal, mtu hakujua kwamba ni makosa mtu baada ya kuvaa ihram kujifunika kichwa, pale pale akajifunika. Mwenzake akamwambia, ya akhi, ya haji, ni makosa, haifai kufunika kichwa. Pale pale akaregesha, hajui, kwa hivyo hajakusudia, atasamehewa. Yani au amesahau, ameghafilika, inasamehewa. Hiyo ni fidia ya kwanza ya kuvaa nguo za mzunguko na kufunika kichwa na kujitia manukato na kunyoa nywele na kukata kucha. Sasa tunaelekea moja kwa moja kwenye fidia ya pili. Fidia ya pili ni fidia ya kustarehe sehemu isiyokuwa ya tupu ya mbele na kuundama katika hija, baada tena ya tahaluli ya kwanza, kujitoa kwenye ile tahaluli ya kwanza kwenye vikwazo vya kuhirimia. Yani mtu amefanya ibada ya haji siku ile, siku ya Idi, akarusha vijue 7 kwenye jamara la Aqaba, kisha baadaye akachinja. Baada ya kuchinja na akanyoa, bila shaka hapa ataruhusiwa mambo yaliyokatazwa madogo madogo yote, atavaa nguo za kawaida, lakini tu akifanya tendo la ndoa hapa itakuwa shaharibu hija yake, haifai. Anaruhusiwa kufanya tendo la ndoa, sexual intercourse, baada ya kutekeleza ibada ya tawafu ya haj, ile ilikuwa ni tawafu ya umra mwanzo, Sa'i baina Safa wal Marwa, sa'i haj, ndio inaitwa tahallul awwal. Sasa fidia hii ya kustarehe sehemu isiyokuwa tupu ya mbele na kuundama katika hija baada ya tahallul ya kwanza, yani ushatoka kwenye tahallul ya kwanza, wewe ushavua ihram sasa. Kisha ukishavua ihram ukajiona kwamba uko sawa, ukaenda ukatangamana na mkeo kwa starehe. Hii fidia yake ni kama ile ya kero iliyotangulia. Utafanya nini? Utachinja, utafunga siku tatu, utachinja mbuzi, ndiyo fidia yake. Na fidia ya mtu kuundama akiwa hija kabla ya tahallul ya kwanza, nayo ni kuchinja ngamia. Kabla ya tahallul ya kwanza ni kuchinja nini? Ngamia. Na akikosa atafunga siku tatu katika hija na siku saba anaporudi kwa watu wake, na hija yake itakuwa imeharibika na itamlazimu aikamilishe na ilipe mwaka unaokuja. Tutofautishe baina hii fidia ya pili ya kustarehe sehemu isiyokuwa tupu ya mbele, yani starehe za kawaida tu, sio ile general intercourse. Yani hii fidia yake ni ndogo, ni kama hii ya baada ya tahallul ya kwanza hii fidia yake itakuwa ni kama ile ya kero iliyotangulia, unachinja tu mbuzi mmoja au kulisha maskini au kufunga siku tatu. Hii ni ndogo ya kupiga na busu, starehe za juu ya sehemu hapo kwamba si utupu. Lakini ikiwa atafanya ile direct tendo la ndoa kabla ya tahallul ya pili, yani baada kwamba shatoka kwenye tahallul ya kwanza, amevaa ihram zake siku ya Idi, kisha akafanya tendo la ndoa kiukamilifu, fidia ya kuundama kabla ya tahallul ya kwanza nayo ni kuchinja ngamia mzima. Ukikosa basi huna budi utarudi kwenye ile ile aya, utafunga siku tatu ukiwa Maka na siku saba utakaporudi nyumbani kwenu. Narejelea tena, fidia ya mtu kuundama akiwa hija kabla ya tahallul ya kwanza ni kuchinja ngamia. Akikosa atafunga siku tatu hija akiwa kule Maka na siku saba anaporudi kwa watu wake, na hija yake itakuwa imeharibika, batalat, yani itakuwa imeharibika na itamlazimu aikamilishe vivyo hivyo na ilipe mwaka unaokuja. Tukienda kwenye fidia ya nne, ni fidia ya mtu kuundama katika umra. Wewe ufanye ibada ya umra, na fidia ya kuundama, hujamaliza umra, katikati ya umra ukafanya tendo hili la kuundama la kujamiana na mkeo, basi nayo fidia yake ni mbuzi au kondoo, na umra yake itakuwa imeharibika na itamlazimu ailipe. Ndugu zanguni mnaonisikiliza, tunaenda kwenye fidia ya kuua kiwindwa. Alhaj akiwa kule au mu'tamir haruhusiwi kuua viwindwa vya kule, wanyama kule. Na ikiwa kiwindwa kina mfano, aliyewinda atachaguzwa baina kutoa mfano wa kukitia kima, yani thamani, vile vile na kununua kwa kima hicho chakula na kukigawanya kwa mifuto, mifuto yani vibaba, na kila maskini apewe mifuto miwili, ambapo hii ni sawa, au afunge kwa kila mifuto miwili siku moja. Na ndugu zanguni mnaonisikiliza, makusudio ya kiwindwa ni kile chenye mfano, yani mnyama huyu anafanana na mnyama yule, yani kuna mnyama kufanana nacho kiasi fulani na sio kufanana kikamilifu. Tuseme hajimu, ule ukubwa mnyama, kuna mnyama mwingine wadogo wadogo, kuna mwingine wakubwa wakubwa, kwani kufanana namna hiyo haimkiniki. Mfano wa hilo ni mfano, lau mtu aliwinda mbuni, basi itampasa achinje ngamia mmoja, sababu mbuni anafanana na ngamia nauan ma, sababu mbuni anafanana na ngamia, au amtie thamani ngamia na anunue kwa thamani yake chakula kama vile mchele au mahindi, na amlishe kila maskini mifuto miwili ya hiko chakula, au afunge kwa kila mifuto miwili siku moja. Na lao aliwinda pundamilia, basi tamlazimu ng'ombe na namna hiyo, kwa sababu pundamilia na ng'ombe wako karibu na kufanana kulingana na ule ukubwa. Na iwapo kiwindwa hakina mfano miongoni mwa wanyama hoa kama vile nzige, kisige au ndege wadogo wadogo, basi atapewa hiari baina ya kununua chakula kwa thamani ya kile kiwindwa na kuwalisha maskini, au afunge kila mifuto miwili siku moja, na wenye kutia thamani ni watu wawili waadilifu. Hawa wanyama wadogo wadogo kina kisigi, ndege aina wengine wadogo wadogo, huwezi kukisia na hakuna mfano wake. Mathalan, sasa hapo ndio itabidi mtu atie thamani, wawili waadilifu watie thamani yule kisigi au yule ndege mdogo ni gharama gani, alafu ndio pale sasa baada ya kutia thamani kitolewe sadaka. Na haifai vile vile kufungisha ndoa kwa mwenye kuhiji na mwenye kufanya umra, wala hana fidia mwenye kufanya hivyo. Mtu asije akasahau akajiingiza kwenye matatizo haya. Ukishakuwa katika ibada hiyo, usimfungishe mtu ndoa, wala vile vile usiende kupeleka kosa mahali kokote. Ndugu zanguni, hii ni sehemu ya kwanza ya masala ya fidia.
Fidia ya kufanya tendo lilokatazwa tumeelezea kuna sampuli tatu. Fidia ya kufanya tendo lilokatazwa ni aidha ufunge siku 3 au kuwalisha maskini 6 au kuchinja mbuzi. Tukaja fidia ya pili ya kustarehe sehemu isiyokuwa tupu ya mbele na kuundama katika haji baada ya tahalul ya kwanza. Ile sehemu ya hizo ambazo kwamba katika masala ya matamanio tu, hii fidia yake imetajwa kwamba hii inakuwa ni kama ile ya kero iliyotangulia. Na fidia nyingine tukasema mtu kuundama akiwa haji kabla tahalul ya kwanza, na tukasema hapa hukumu yake achinje ngamia, na vile vile ibada yake haji itakuwa imeharibika yote. Na vile vile tukaelezea sampuli ya nne, fidia ya mtu kuundama katika umra, nayo vile vile ni mbuzi au kondoo, na itakuwa ibada yake imeharibika. Na sehemu ya tano ya mwisho katika maudhui ya fidia ni ya kuua kiwindwa. Itategemea mfano wake, italipa mfano wake, alafu ipigwe hesabu ile mifuto ilisho. Na yule ambaye kwamba atakuwa hana mfano wake, tumesema hapa inabidi kisiwe au itwe thamani, na ile thamani inaingia katika nini? Katika kutolea sadaka ili alipe makosa haya aliyofanya. Tunakwenda moja kwa moja sasa sehemu ya pili, tutazungumzia kuhusu alhadiyu. Hadiyu ni nini? Wanyama wanaotunukiwa. Na wanyama wanaotunukiwa hapa ni wale wanyama hoa wanaotunukiwa sehemu takatifu kwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, au iliwajibishwa kwa sababu ya tamatu au qiran au kufungizika. Yani mtu kwa Maka mwenyewe kakusudia tu kujikurubisha kwa Allah akachinja haji, au amefanya ibada ya haji tamattu au haji qiran. Tulisema katika maelezo ya haji, ukifanya tamattu, haji tamattu lazima uchinje, ni katika wajibati. Na ukifanya vile vile haji qiran una lazima uchinje. Ifradi ndio huchinja, Allahumma utake tu kwa kujitolea. Naam. Au wafanya umra ya sunna peke yake, si siku za haji pia ukitaka kuchinja wachinja kwa ajili ya kujitolea, haji ya kujitolea. Kwa hivyo haya masala ya haji tutaelezea aina ya wanyama wanaotunukiwa, ni wanyama gani yafaa kuchinjwa au kutunukiwa mtu akiwa katika ibada hii. Kwanza tunaenda moja kwa moja tunuku ya tamatu na qiran. Tulisema tamatu, mtu anafanya haji tamatu, anafanya umra, kisha baadaye baada ya kutahalala anakaa mpaka siku za haji ndio anafanya, anahirimia tarehe 8. Qiran akianza ni combination baina ya haji na umra, anafanya moja kwa moja. Sasa anaichanganya hija na umra kwa ajili ya tamattu au qiran, itamlazimu achinje mnyama wa tunuku, naye ni mbuzi au fungu moja la mafungu 7 ya ngamia au ng'ombe. Akikosa mnyama atafunga siku 10, siku 3 ziwe katika hija na siku 7 ziwe baada ya mwenye kuhiji kurudi kwa watu wake. Hili humlazimu yule ambaye si mkazi wa Maka. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadhir almasjid alharam. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema mwenye kujistarehesha kwa umra, faman tamatta'a bil umrati ila alhajji famastaysara min alhadi, yani mwenye kujistarehesha kwa ajili ya umra mpaka hija, basi tamlazimu achinje mnyama kutunuku aliyesahali kwake, na asipopata atafunga siku 3 katika hija na 7 mtakaporudi, hizo ni 10 kamili. Tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadhir almasjid alharam. Allah asema hizo ni 10 kamili. Hukumu hiyo inamhusu yule ambaye watu wake wa nyumbani si wakazi wa maeneo ya msikiti wa haram. Hii ni nini? Ni tunuku ya haji tamatu na haji qiran. Tunuku ya tamatu na qiran ndio hivyo sasa. Alhadi aidha uchinje, ukikosa kuchinja basi utambidi ufunge siku 3 ukiwa Maka na siku 7 utakaporudi. Ndugu zanguni wapendwa wanafunzi wema mnaonisikiliza, sehemu ya pili itakuwa ni mnyama wa kutunuku kujitolea. Mnyama wa kutunuku kujitolea, naye ni mnyama ambaye mwenye kuhiji tu au anayefanya umra ya kujitolea na mtunuku. Yani nikisema mwenye kuhiji tu nakusudia ifrad. Ifrad ni haji peke yake bila kuchanganya umra. Sasa mwenye kuhiji peke yake bila kufanya umra huwa si lazima kuchinja yeye, kufanya hadi, lakini akitaka mwenye kwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka taala ni sawa, inafaa hivyo. Mnyama wa kutunuku wa kujitolea ni yule mnyama ambaye mwenye kuhiji tu au anayefanya umra ya kujitolea. Mtu ankwenda si siku za haji, ankwenda kufanya umra miezi hiyo mingine, basi akataka kufanya tu sadaka kujitolea, umra kujitolea. Au yule ambaye mwenye kufanya hija ya qirani au atamatu anamtunuku ikiwa ni zaidi ya wajibu, au ni mnyama ambaye hutunukiwa Maka na mtu ambaye hako kwenye ihram kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Yani hii ni umuman, yani kivovote, yani mtu anaweza Akachinja tu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kando hii ya kwanza tulizungumzia tunuku ya tamatu na qirani katika wajibati, yani wajibati alhaj, yani mtu lazima, yani katika akifanya tamatu lazima achinje, na akifanya qirani lazima achinje, ni wajibu. Ukikosa kuchinja sasa itakuwa ni makosa, umfanya makosa. Lakini mnyama wa kutunuku kujitolea, mtu yote anaweza kufanya hivyo. Na mnyama ni tunukiwa kwa kujitolea ni yule wa hija ya tamatu na qirani. Inafaa kwa yule anayemtoa kula katika nyama yake. Wewe umechinja mwenyewe, sasa ile nyama haina maana kwamba utawaga wenye maskini, hata wewe mwenyewe unaruhusiwa kula, na ni sunna kufanya hivyo. Hii ni kuambatana na matendo au kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa aliamrisha Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika kila mnyama aliyemtoa kuchinjwa apatiwe sehemu, basi kisha ikapikwa ile nyama na akanywa supu yake. Kwa hivyo mahujaji, mkijua mbuzi wenu mmechinjiwa, mnaruhusa, mnaweza kuchukua nyama zenu mkala, na zingine zitakazosalia wakasaidia watu wengine, zikagawanywa kwa mafukara na maskini wa Maka. Taib. Alafu kuna masala mengine ya hadiyu, kuchinja mnyama wa tunuku kwa kuzuiliwa. Mtu alianza kufanya ibada kisha ikatokea kitu kikamzuia, akashindwa kukamilisha ibada ya hija. Hii inaitwa al-ihsar, kuchinja mnyama kutunuku kwa kuzuiliwa kuhiji. Ihsar ni kuzuiliwa kutimiza hija na umra au yote mawili. Mwenye kuhirimia hija au umra akazuiliwa na adui kuifikia Al-Kaaba, au akatukiwa na jambo likamfanya siweze kufika kwenye Al-Kaaba, basi atachinja mnyama mahali alipo. Pale itakapotokea hii incident kwamba wewe umebanwa, umeshindwa kuingia Maka, pengine ni maadui mkuvamia, au ugonjwa ghafla ukakubana, au ukaumia ukaweza hata kutembea, hii inaitwa ihsar, umezuiliwa. Basi pale pale ulipozuiliwa ndio itakubidi sasa wewe uchinje. Asema ihsar ni kuzuiliwa kutimiza hija au umra au yote mawili. Na mwenye kuhirimia hija au umra akazuiliwa na adui kufika Al-Kaaba, au akatukiwa na jambo lolote lingine likamfanya siwezi kufika kwenye Al-Kaaba, basi atachinja mnyama mahali alipo, kisha atajitoa kwenye vikwazo vya ihram. Automatic itakuwa sasa huwezi tena kuendelea kufanya ibada hii, kwa neno la Mwenyezi Mungu aliposema, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, basi mkizuilika kuendelea na ibada ya hija na umra, chinjeni kilichokuwa sahali. Na wanyama kuchinjwa kwa sababu ya kuzuilika ni mbuzi, kondoo au fungu moja kati ya yale mafungu saba ya ngamia au ng'ombe. Sasa tushaelezea namna ya kwamba mtu ikiwa hali hiyo inabidi achinje. Tukaelezea tunuku ya tamatu na qiran na mnyama wa kutunuku kwa kujitolea, wote ni wanyama hao, na kuchinja mnyama wa tunuku kwa kuzuilia kuhiji. Swala linakuja, je, ni mahala gani pa kuchinja mnyama huu wa kutunuku? Makanu dhabhul hadi, ni mahala gani yafaa watu wachinje? Tunuku ya hija ya tamatu au qiran au ya kujitolea huchinjwa ndani ya mipaka ya haram na hugawiwa maskini wake. Iwapo atachinja nje ya mipaka ya haram haitomtosheleza, paka iwe ndani ya hududil haram. Na mnyama wa tunuku kwa sababu kuzuiliwa atamchinja mahali alipozuilika. Narejelea tena, ya haji tamatu na qiran au ile tunuku kwa kuwa umefanya ni umra taqarruban ila Allah, unafanya katika maeneo ya hudud, katika zile haram boundaries, maeneo yake pale. Lakini kama ni ya kuzuiliwa, tuseme ulikuwa umepita Dhulhulaifa kule, mikati ya watu wa Madina, kisha baada ya kutoka mikati tu waja na safari zako za ngamia, mabasi, njiani ukawa mgonjwa, basi pale utakapofika kama ni njiani mahali popote au ukavamiwa ukazuilika na maadui, hasa hapo hapo utakapopatwa na hayo mambo na huko kuzuiliwa ndio utachinja. Lakini hizi za tamatu na qiran ni katika maeneo ya haram, katika hududil haram. Na mnyama wa kutunuku kwa sababu ya kuzuiliwa huchinjwa pale mahali mtu alipozuilika. Wakati wa kuchinja mnyama wa kutunuku, naam, tunuku ya hija ya tamatu, qiran na ya kujitolea, wakati wake unaanza baada ya swala ya Eid. Ule aliyefanya ibada ya tamatu na aliyefanya qiran, na mwingine hakufanya tamatu wala hakufanya qiran wala hakuhiji yeye, lakini alikuwa anakusudia tunaye kuchinja yani kwa kujitolea, basi hizi siku zake ni hizi, ni siku ya Idi, swala ya baada ya swala ya Idi kuchinja mpaka jua la siku ya mwisho ya siku ya tashriq, ayami tashriq. Siku ya Idi ni tarehe 10, watu wanaanza kuchinja ile tarehe 10, kisha tarehe 11, tarehe 12 mpaka tarehe 13. Yani siku nne kamili zinaruhusika. Mtu ambaye kwamba hakuwahi kuchinja siku ya kwanza anaweza kuchinja siku ya pili, ambaye hakuwahi siku ya pili anaweza kuchinja siku ya tatu. Siku ya mwisho ni ile siku ya nne Ambayo itakuwa kwa hesabu ni siku ya tatu ya ayami tashriq. Wakati wake unaanza baada ya swala ya Idi ya siku ya Idi ya kuchinja mpaka jua la siku ya mwisho ya siku za tashriq kuzama, nayo ni siku ya tarehe 13, yani baada al-Eid thalathata ayyam, ayami tashriq, tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13. Ile siku ya Idi ni tarehe 10 na hesabu moja hiyo. Alafu ayami tashriki ikianza inakuwa siku ya pili tarehe 11, 12 siku ya tatu na 13 siku ya nne. Mwisho kuchinja ni siku ya mwisho ile, yani siku ya za tashriki, jua, yani mwisho wake jua likizama khalas takuwa ishamalizika. Alafu tunuku ya kuzuilika ni wakati wake ni pale kizuizi kinapotokea. Ndugu zangu ni wasikilizaji, na miongoni mwa hukumu za hadi kuchinja mnyama, inafaa kwa mwenye kuhiji kumwakilisha mtu wa kumchinjia ikiwa hija yake ni ya qiran au tamattu, na ikiwa aliyewakilishwa ni mwaminifu, ni muhimu sana awe ni mwaminifu, na lililo bora ni kuwa mwenyewe kuhiji afanye mwenyewe, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofanya. Na fidia haitoshelezi iwe ni badala ya kudhahi, kwa kuwa fidia ni ya kuchanganya hija na umra, ama kudhahi ni suna anayehiji na asiyehiji. Hapa taka tutofautishe baina ya fidia na hii udhiya. Hiyo tulizungumza kwamba fidia haitoshelezi iwe ni badala ya kudhahi. Udhiya ni kando. Kama mtu atakufanya udhiya atafanya, lakini ikiwa umekosea, umefanya makosa, utafanya hadi kwa kulipa kama fidia. Na kwa kuwa fidia ni ya kuchanganya hija na umra, na kudhahi ni sunna ya anayehiji na asiyehiji. Kuna watu mashallah ndani ya haji pia wanachinja siku ya pili, siku ya tatu udhiya. Kila ukijikurubisha kwa ibada hii ya kudhahi ni sunna, anayehiji na asiyehiji anafanya hilo, taka tulifahamu. Baada ya hapo tunaelekea moja kwa moja tuangalie mnyama wa kudhahi siku ya Idi ni mnyama aina gani huyu? Na mnyama wa kudhahi ni yule ambaye anachinjwa miongoni mwa wanyama hoa siku zaidi ya kuchinja kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Na tujue hukumu ya kudhahi. Hukumu ya kudhahi ni sunna, ni sunna iliyotiliwa mkazo sana kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema, fasalli lirabbika wanhar, basi mswalie Mola wako na uchinje. Na kwa hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wasamma wa kabbara wa wadaa rijlahu ala safahihima. Hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Anas asema kwamba alidhahi, alichinja Mtume kondoo wawili wazuri wenye pembe, aliwachinja kwa mkono wake, akapiga bismillah na akaleta takbir na akaweka guu lake juu ya mbavu zao. Ndugu zangu ni katika imani mnaonisikiliza, mara nyingi hizi taasisi za mahujaji sehemu tofauti tofauti unapokwenda kule haji, huku kuchinja wao wanawakilisha sawa, na kuna wengine hawakubali, wanaenda pia wanashuhudia kwamba mbuzi zao zimechinjiwa mahujaji wao wote. Na ukipata nafasi wewe mwenyewe kwenda kuchinja ni bora, lakini haitawezekana kama taasisi moja imebeba watu 150 kila mmoja apewe mbuzi wake achinje, la abadan. Hizi zinakwenda direct kupitia kwa wakala, lakini wale viongozi wa hizi taasisi wao wanahakikisha na wanafuatilizia kwamba wale mbuzi wamechinjiwa mahujaji wote waliotia nia ya ibada ya haji tamattu. Kwa hivyo ni sunna udhiya, na wakati wa kuchinja mnyama udhiya ni vyema tujue kwamba wakati wa kuchinja unaanza baada ya swala Eid ya kuchinja mpaka jua la siku ya mwisho wa siku za tashriki kuzama. Jua likizama khalas, fa idha gharabat ash-shamsu yawm 13 min ayami tashriq, itakuwa siku zishaisha, siku ya 11, 12, 13 za mwezi mfungo tatu. Na tuangalie katika mada hii mnyama kudhahi, tutaelezea hukumu ya kudhahi na wakati wa kuchinja mnyama udhiya tutaelezea tayari, na mnyama anayetosheleza kudhahi, miaka ya mnyama, natakiwa mnyama awe na miaka mingapi achinjwe. Vile vile mnyama, miaka ya mnyama inayotosheleza kudhahi, na mnyama bora udhiya. Tutataja vile vile aibu za mnyama wa kudhahi na vile vile kugawanya nyama ya kudhahi. Baada ya kuelezea hukumu ya udhiya na tukafahamu kwamba wachinjwa siku ya Eid mpaka siku tarehe 13, ile siku ya nne yake mwisho jua likizama ndio mwisho. Sasa tunaangalia mnyama wa udhiya anayetosheleza. Mnyama wa kwanza mbuzi au kondoo. Mbuzi au kondoo mmoja anamtosheleza mtu mmoja, na anaweza mtu kushirikisha anayemtaka katika thawabu, kwa kuwa Mtume alipotaka kuchinja mnyama wake wa kudhahi alisema bismillah, ewe Mola Mtakabalie Muhammad na jamaa za Muhammad na umma wa Muhammad. Bismillah, Allahumma taqabbal min Muhammadin. Ngamia mmoja pia, na ngamia mmoja wanatosheleza watu saba. Kama mtu ana uwezo peke yake kuchinja, well and good, sawa. Lakini pia watu waweza kushirikiana, kila mtu akapata thawabu. Watu saba wakashirikiana kwa ngamia mmoja, au watu saba wakashirikiana kwa ng'ombe mmoja. Basi yafaa kwa watu saba kushirikiana katika ngamia au ng'ombe. Kwa kauli ya Jabir, akatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tushirikiane katika ngamia na ng'ombe, kila watu saba miongoni mwetu kwa ngamia mmoja. Kwa hivyo hii pia inafaa. Aidha mtu achinje mbuzi peke yake ama kondoo peke yake au ng'ombe peke yake au ngamia peke yake. Lakini katika kushirikiana ni ng'ombe watashirikiana watu saba na ngamia watu saba. Mbuzi haifai kushirikiana, kila mtu achinje mbuzi wake. Kondoo kila mtu mbuzi wake. Ilivyoruhusiwa hapa ni kwamba ngamia ndio yafaa kushirikiana watu saba na ng'ombe watu saba. Tuangalie miaka ya mnyama inayotosheleza kwa udhiya. Hapa umetajwa jadha, thani. Jadha wa kondoo ni yule ambaye kwamba naye ni mwenye miezi 6, na thani wa mbuzi ni mwenye mwaka mmoja, na thani wa ng'ombe ni mwenye miaka 2, na thani wa ngamia ni mwenye miaka 5. Ni mnyama yupi bora wa udhiya? Mnyama bora ni ngamia ikiwa atatolewa mzima, kwa sababu thamani yake iko juu na ni manufaa kwa mafakiri. Kisha ni ng'ombe ikiwa anatolewa mzima, kisha mbuzi, kisha fungu la saba la ngamia, kisha fungu la saba la ng'ombe. Hawa ndio wanyama ambao kwamba ni bora katika udhiya: mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Aibu za mnyama udhiya. Kuna aibu zinazuia kutosheleza. Kuna aibu fulani ikiwa mnyama atakuwa na aibu hizo, basi haitatosheleza, haitakuwa ni vyema kuchinja. Kwanza, aibu ya kwanza ni aura. Aura ni mnyama mwenye ila machoni mwake. Mnyama mwenye ila machoni mwake. Aura ni mnyama mwenye ila machoni mwake, na anaingia ndani ya huyo mnyama kipofu, pia ni ila. Arja ni mnyama asiyeweza kutembea, arja yani kiwete. Ajifa ni mnyama aliyekonda asiye na mafuta, mnyama kadhoofika. Hasa kinya mnyama aliyedhoofika, subhanallah, bila shaka atakuwa hapendezi, watu watakula nini na yeye mwenyewe kadhoofika. Kwa hivyo hizi ni ila tatu: mnyama mwenye ila machoni mwake na anaingia ndani ya huyo mnyama kipofu, na vile vile arja ni mnyama asiyeweza kutembea, mwenyewe ni mbovu, mgonjwa mgonjwa. Ajifa ni mnyama aliyekonda asiye na mafuta. Hawa wanazuia kutosheleza. Mgonjwa ambaye kisha pia vile vile kuna na mgonjwa ambaye ugonjwa wake uko wazi, haifai pia vile vile. La yajuzu min adhahaya al-awra'u al-bayyin awruha wal-arja'u al-bayyin arjuha wal-maridha al-bayyin maradhuha. Naam, ila akhir al-hadith. Asema dalili hayo ni ile hadithi iliyopokewa na Bara ibn Azib, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema haifai kudhahi kwa mnyama mwenye jicho moja ambaye kasoro katika jicho lake iko wazi, na mnyama kiguru ambaye kiguru chake kiko wazi, na mgonjwa ambaye ugonjwa wake uko wazi, na aliyekonda asiye na mafuta. Na zinakutanishwa na hizi aibu ambazo hufanana na hizi au ni mbaya zaidi kuliko hizi aibu zisizozuia kutosheleza kudhahi. Kuna aibu zingine twasema hizi zisizozuia kutosheleza kudhahi ni albatra. Albatra ni asiye na mkia, mbuzi mzuri lakini ila yake tu hana mkia, au kondoo mzuri aljamaa asiye na pembe kimaumbile. Alkhasi ni yule kondoo aliyekatwa konde zake za dhakari. Vile vile aliye na mpasuko kwenye sikio lake au tundu au pembe yake imevunjika. Haya yaliyotajwa kuhusu kinachotosheleza katika kudhahi ndiyo haya hayo hayo kuhusu tunuku na fidia. Kwa hivyo at least hizi jambo aibu zisizozuia kutosheleza kudhahi: batra asiye na mkia, na wa pili ni asiye na pembe kimaumbile, na watatu ni yule ambaye konde zake alikatwa konde zake za dhakari. Alafu kugawanya nyama ya udhiya inagawanywa vipi? Hii katika kugawanywa imeruhusiwa na sheria kwa mwenye kudhahi ale thuluthi ya nyama, one third of the meat of his meat, anaruhusiwa yeye kula thuluthi moja inaruhusiwa, na akitoa sadaka yote pia inafaa, yani kama kwamba una khiari yako, kama ilivyothubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ipikwe watu wanywe supu yake. Naam, yeye mwenyewe kafanya hivyo sallallahu alaihi wasallam, na mwingine yote akichinja aruhusiwa kula ile nyama yake, kisha iliyobakia agawie maskini na mafukara. Imeruhusiwa na sheria kwa mwenye kudhahi ale thuluthi ya nyama yake, na akitoa sadaka yote inafaa, na akila nyingi ya ile nyama pia inafaa. Taib.
Ndugu zanguni, ifikiapo hapa itakuwa tumeelezea kwa uchache mnyama wa kudhahi, na vile vile tukaona hukumu ya kudhahi na ni wakati gani yafaa watu wa dhahi wachinje mnyama na ni mnyama gani anayetosheleza kudhahi, na umri wa miaka tukataja kuanzia kwa kondoo tukasema ni jadha, kondoo ambaye kwamba na miezi 6. Thani wa mbuzi ni yule mwenye mwaka mmoja, na thani wa ng'ombe tukasema ni yule mwenye miaka 5. Tukitoka hapo vile vile tukayasema mnyama bora wa udhiya, na tukataja baadhi za aibu ya mnyama kudhahi, na vile vile mwisho tukaelezea namna ya kugawanya hizi nyama zagawanywa vipi. Mtu anaruhusiwa kula kile alichochinja katika udhiya kisha akagawanyia maskini na mafukara. Mpaka hapa inshallah tutakuwa tumemaliza masala ya udhiya. Ndugu zanguni wapendwa mnaonitizama na kunisikiliza, baada ya kumaliza maudhui hizi, ningependelea kuelezea maudhui nyingine muhimu ambayo kwamba ni kuzuru Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fadhila zake na utukufu wake. Japokuwa maulama wanasema ziara Madina haina mafungamano na ibada ya haji na umra, lakini vile vile kuna fadhila chungu nzima zimetajwa katika sheria. Mtu endapo ardhi hii tukufu Maka, vile vile asikose kutembelea mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mna fadhila zake kochokocho. Almadinatu Almunawwara, mji huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam una majina mengi. Tutaelezea katika maudhui hii majina ya mji wa Mtume, mji wa Madina, utukufu wa mji huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa sifa tukufu za mji wa Mtume, na vile vile hukumu za kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni Masjid Nabawi, na vile vile hukumu za ziara na adabu zake, na vile vile tutamalizia na makosa na matanabahisho ya ziara. Kwanza tutataja majina ya Madina. Jina la kwanza ni Al-Madina. Katika Quran surati, kama sijakosea, surati Al-Munafiqun, Allah anasema yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Huu mji umeitwa kwa jina la Madina, la in raja'na ila al-Madina, yani Madinatu Rasul, Mtume wa Mwenyezi Mungu alitukuka. Katika aya hii wanasema lau tutarudi Madina watawatoa waliotukufu zaidi wale walio wanyonge zaidi. Suratul Munafiqun aya ya 8. Jina la kwanza mji huu umeitwa Al-Madina, ndio leo nasikia Al-Madinatul Munawwara. Jina la pili waitwa Taba. Imepokewa na Jabir bin Samura akisema nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akisema hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameipa Madina jina la Taba. Inna Allah Ta'ala samma al-Madinata Taba. Alafu jina la tatu ni Tayyiba. Amepokea Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu akisema kumpokea Mtume, kupokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni Tayyiba, inaondoa dhambi kama ambapo moto unaondoa uchafu wa fedha. Hiyo inaitwa nini? Taiba, inaondoa dhambi kama inavyotoa uchafu naam wa fedha. Na tumesema katika miji majina matukufu au majina mengine ya mji wa Madina ni Taiba. Yani mji huu una majina matatu: Al-Madina, na dalili tumepata kwenye Qur'ani la irja'na ila al-Madina. Na ya pili katika dalili kwenye sunna Mtume amesema hakika Mwenyezi Mungu alitukuka ameipa Madina jina la Taba, inna Allah Ta'ala sama al-Madina Tabatan. Na vile vile jina la tatu la mji huu wa Madina ni Tayyiba, innaha tayyibatun. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ni tayyiba na inaondoa dhambi kama ambapo moto unaondoa uchafu wa fedha. Ndugu zanguni wasikilizaji, tunakwenda moja kwa moja kwenye fadhila za Madina ya Mtume. Mji huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama una fadhila chungu mbovu. Saadi bin Abi Waqas amepokewa akisema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema Madina ni bora kwao lao walikuwa wanajua, haiachi mtu yoyote kwa kutoipenda isipokuwa Mwenyezi Mungu humweka mtu bora kuliko yeye awe ni badala yake, na yoyote atakayevumilia shida zake na usumbufu wake nitakuwa ni muombezi wake au shahidi wake siku ya Kiyama. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa atamfanyia shafaa yule ambaye kwamba yani anijali Madina, na yoyote ambaye kwamba atakwenda kinyume na Madina Allah atamwadhibu. Kwa hivyo huu ni mji mtukufu sana, fadhila zake zimetajwa. Mji huu ni bora lau watu watajua shida za pale, joto likiwa nyingi sana, baridi likiwa nyingi sana, subiri utaenda kupata kesho shafaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhila ya pili, Abu Huraira asema, amepokewa akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nimeamrishwa kwenye kitongoji Kinachokula vitongoji wanakiita Yathrib. Yathrib nayo ni Madina, inaondoa watu kama vile kiriba kinavyoondoa uchafu wa chuma. Yani mashallah, watu wanasafishwa katika mji huu kama vile vyuma inavyosafisha na kile kiriba kinavyosafisha uchafu unaotoka kwenye nini? Kwenye vyuma. Ndugu zangu ni wasikilizaji, miongoni mwa mambo yanayohusu mji huu wa Madina, bila shaka mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mji mtukufu, ni mji mtakatifu wa amani kuanzia eneo la Air mpaka Thauri, yani jabali Air mpaka Thauri, nayo ni majabali mawili, miti yake haikatwi na wanyama wake hawawindwi, kama ilivyokuja almadinatu haramun ma baina Air ila Thauri kabisa, na mtu hafai kabisa kugusa miti yake, haikatwi miti ya kule. Mtume Mwenyezi Mungu amesema Madina ni takatifu kuanzia Air mpaka Thaur. Basi yoyote mwenye kuzusha uzushi humo akampa himaya mzushi, itamshukia yeye laana ya Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliujalia mji wa Madina kuwa ni haram kama alivyojalia Nabii Ibrahim mji wa Maka, yani haramu Makkata ja'alahu Ibrahim. Ibrahim alijalia haram Makka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaujalia kwamba haram mji mtukufu wa pili nini? Ni Madina. Amepokea Abdullah ibn Zaid kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hakika Ibrahim alayhi salam alijalia Maka kuwa ni haram na akauombea, na mimi nimejalia mji wa Madina kuwa ni haram kama alivyoufanya Ibrahim Maka, na nimeombea katika mudi na pishi yake mfano alivyoombea Nabii Ibrahim mji wa Maka. Yani subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameombea baraka mji huu zaidi hata kushinda Maka, dhifaini, yani mara mbili yake ziada. Na tofauti iliyoko baina ya haramu ya Maka na haramu ya Madina ni kuwa haramu ya Maka imekuja nasi na kwa ijmaa ya wanavyoni, ama haramu ya Madina kuna khilaf baina wanachuoni, lakini kauli sahihi ni kuwa vile vile ni haram, maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amethubutu kwamba akaijalia Madina kuwa ni haramu vile vile. Ndugu zanguni, miongoni mwa mambo muhimu tena fadhila za ndani ya Madina, kuna fadhila ya kusali kwenye msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuswali humo kwenye Masjidi Nabawi thawabu zake zinaongezwa mara nyingi zaidi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala moja kwenye msikiti wangu huu ni bora kuliko swala 1000 kuliko kwenye msikiti mwingine usiokuwa huo. Yani ulioshinda msikiti wa Madina kwa thawabu ni msikiti wa Maka peke yake. Kule Maka Masjid al-Haram swala moja ni 100,000, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naye Madina kwamba swala moja ni bora kuliko kokote kule, yani kwa 1000. 1000 thawabu zake 1000 kuliko msikiti mwingine yote, isipokuwa tu Masjid al-Haram ni 100,000. Na fadhila nyingine ni kwamba ndani yake kuna bustani miongoni mwa mabustani ya pepo na imesuniwa kuswali hapo. Ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna raudha kama ilivyothubutu katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma baina baiti wa mimbari, ma baina mimbari wa baiti raudha min riyadhil janna. Abu Huraira alimpokea Nabii sallallahu alaihi wasallam akisema, baina nyumba yangu. Naam, hadithi imeanza ma baina baiti, ma baina baiti wa mimbari rawdhatun min riyadhil janna. Akhrajahu al-Bukhari, alhadithi fi sahihain, Bukhari na Muslim. Asema Mtume, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, na mimbari yangu iko juu ya birika, haudhi yangu, yani haudhu sallallahu alaihi wasallam, na mimbari yangu iko juu ya birika. Ndugu zangu katika imani, kando kwamba wewe umeenda pale Masjid Nabawi ukaswali kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam una thawabu 1000. Kisha vile vile ukabahatika ukaswali kwenye raudha, bustani ya peponi, baina ya nyumba ya Mtume na mimbar, basi vile vile utakuwa umepata ajiri. Japokuwa takamlifahamu hili, thawabu za kuswali kwenye raudha na thawabu za kuswali kwenye msikiti wote ule zote ni sawa na 1000, lakini hii sehemu imetukuzwa kwa kuwa ni raudha min riyadhil janna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na kuna haudhi yake sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine miongoni mwa fadhila za mji huu ni Masihi Dajjal atakayekuja zama za mwisho hataingia humo kabisa, na janga la maradhi mabaya ya kuenea na kuua hayatofika huko. Haya nao utapata imepokelewa na Anas Ibn Malik akisema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema, Dajjali atakuja Madina wakute malaika wanaulinda, basi ugonjwa hatari wa kuambukiza hautaingia humo, wala Dajjali hataingia, Mwenyezi Mungu akitaka insha Allah. Yati Dajjalu al-Madina fayajidu al-malaikata yahrisunaha, atawapata malaika wako chonjo wanaolinda mji huu, hutaingia maradhi yana yote, taun wala maradhi yote ya kudhuru watu.
Kabisa, wala Dajjal hataweza kuingia kabisa. Na jambo lingine miongoni mwa fadhila ya mji huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuombea mji wa Madina baraka. Aliombea vipi sallallahu alaihi wasallam? Ina maqal, Allahumma ij'al bil madinati dha'fi ma ja'alta bi makkah min al barakati. Anas alisema kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema, ewe Mola, ijalie Madina baraka mbili zaidi ya ulivyoijalia Makka. Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni mustajab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaombea. Na tukiangalia fi asrina rahin, hivi sasa toka siku za nyuma na mpaka sasa na hivi tunavyoendelea, mji wa Madina kila uchapo unabarikiwa tu. Kwa majenzi, kwa vakula, kwa maisha, kwa kila kitu. Allah ameujalia baraka kwa sababu ya dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sehemu zote mbili alizombea Nabii Allah Ibrahim, kisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaiombea Madina especially kwamba ajalie Madina kama vile ilivyokuwa Maka tena mara mbili yake. Kwa hivyo baraka zikamiminika ndani ya mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine, kuwinda Maka mtu hupata madhambi na atalipa, na kuwinda Madina mtu hupata madhambi lakini halazimiki na kitu chochote, na madhambi ya kuwinda Maka ni makubwa zaidi kuliko kuwinda Madina. Tuliambiwa kwamba ukiingia huku miti usikate, na viwindo vya kule vile vile huruhusiwi kuviwinda, imekatazwa kabisa. Baada ya kutaja hizi fadhila miongoni mwa mambo muhimu yanayohusu mji wa Madina, hivi sasa wasikilizaji wapendwa, tutaenda kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tupate kuelezea hukumu ya kuzuru msikiti wa Mtume, ziyaratu almasjid an-Nabawi. Hapa moja kwa moja nawapelekeni kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, almasjidul haram wa masjidir rasul wa masjidul aqsa. Kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa si miongoni mwa masharti ya hija. Nishatangulia kusema pale awali kabisa, haina alaka ya ziara ya Mtume na ibada ya haji. Ina maana mtu kama hana wasaa, ameshindwa, hawezi kufika Madina, gharama zimemshinda, basi atosheke tu na ibada ya haji arudi zake, si lazima. Lakini una wasaa, ni vyema kwenda kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume asema na ni wajibu liwe lengo la ziara ni kusali kama utazuru. Mtume aliposema hadithi ilipokuwa na Abu Huraira asema hakufungwi safari isipokuwa kwenye misikiti mitatu: msikiti wa Haram ulioko Maka, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulioko Madina, na msikiti wa Aqsa ulioko wapi? Jerusalem, Masjid al-Aqsa uko Jerusalem. Hii misikiti mitatu ndiyo yafaa ifungiwe safari, na kufungiwa safari lenyewe ni kwa lengo la kuswali mtu apate thawabu. Nikisema hivyo kwa ufupi sana, Masjid al-Haram ukiswali swala moja kwa 100,000, Masjid an-Nabawi swala moja kwa 1000, na Masjid al-Aqsa swala moja kwa 500. Na ni wajibu liwe lengo la ziara ni kuswali kwenye huo msikiti na sio kaburi. Yaani kusema mimi nimetoka naenda kuzuru kaburi, la, wewe umetoka kwa ziara ya msikiti. Sasa automatic ukifika kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziara ya Rasul sallallahu alaihi wasallam iko hapo hapo, utafanya ziara. Abu Hurairah asema, amepokewa akisema kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakufungwi safari isipokuwa hiyo misikiti mitatu. Na amesema Shekhe wa Uislamu Ibn Taymiyyah, iwapo lengo lake la safari ni kuzuru kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sio kuswali kwenye msikiti wake, basi msimamo wa maimamu na wengi wanavyoni ni kuwa hili halikuwekwa na sheria wala halikuamrishwa. Ati mtu atoke atokapo nia yake kwenda kuzuru kaburi la Mtume, la. Nia kwanza iwe ni kuswali kwenye msikiti wa Mtume upate fadhila na ajiri, kisha ndio ziara itakuja baadaye. Na hadithi kuhusu ziara ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zote ni dhaifu kwa itifaki ya wajuzi wa hadithi, bali ni hadithi zilizobuniwa, hadithi maudhu, na hakuna yote miongoni mwa wakusanyaji wa vitabu vya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepokea hadithi hizo, na hakuna yote aliyesimamisha hoja kutegemea hadithi yoyote katika hizo. Ndugu zangu mnaonisikiliza, ziara Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja automatic pale Allah alipokujalia wewe kwenda kuzuru msikiti wa Mtume ukapata uwezo wa kuswali. Lakini ukitoka direct na nia kwamba mimi naenda kuzuru kaburi, au itakuwa mtu amfanya makosa ikiwa atakwenda Maka senda Madina, zote hizo na hadithi dhaifa na hadithi maudhua. Wanaviona shatuelezea Ibn Taymiyyah rahimahullah kataja, na wengi katika wanaviona anasema hivyo. Iwe lengo kubwa ni watu wastafidi na kuswali kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na raudha sharifa, na ziara itakuja automatic. Masala ya mwisho nikimalizia nayo, wasikilizaji wapendwa, hukumu ya ziara na adabu zake. Mwenye kuzuru afikapo msikitini ni sunna kwake atangulize mguu wake wa kulia na aseme, ewe Mola nifungulie mlango ya rehema zako, kama vile unavyoingia msikiti mwingine wote. Dua dukhul almasjid, Baada ya kumsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma aftah li abwaba rahmatik, kwa ufupi. Na ukiingia bila shaka utaswali raka mbili za kuamkia msikiti, tahiyatul masjid. Na ikiwa ataziswali kwenye sehemu ya raudha ni bora zaidi. Zamani watu walikuwa wakipata tabu kuswali kwenye raudha, lakini mashallah siku hizi wameweka mikakati mizuri, watu wanaingia kwa masaa fulani, robo saa nzima, dakika 10, mnaingia mnaswali sunna, na ikisadifu wakati wa swala faradhi vile vile mnabahatika kuswali kwenye raudha. Kwa hivyo ni sunna uingie msikiti wa Mtume kwa mguu wa kulia usome dua, kisha vile vile usali tahiyatul masjid. Ukibahatika kusali kwenye raudha ni vizuri zaidi. Baada ya hapo ni sunna kuzuru kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na marafiki zake wawili Abu Bakar kisha Umar. Kaburi la Mtume mwanzo, kisha lipo la Abu Bakar, kisha liko la Umar. Na vile vile ni sunna kwa mwenye kuzuru msikiti wa Mtume aswali swala tano ndani ya msikiti wa Mtume, na mtaje Mwenyezi Mungu na kumuomba kwa wingi na kuswali sunna ya ziada, hasa hasa kwenye sehemu ya raudha tukufu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, mahali hapa ni patukufu mno, kuanzia haramu Maka na haramu Madina bi Masjidi Nabawi, kuswali sunna zote, kijaliwa qablia, baadia, tahajjud, witri, ukipata kuswali raudha sharif, hizo zote ni chance, ni fursa umpata wewe kwenda, ukipata uziswali sunna nyingi sana. Na vile vile katika maeneo haya ni sunna azuru msikiti wa Quba kwa ajili ya kuswali humo, ingawa kuuzuru siku ya Jumamosi ni bora zaidi, kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiallahu anhu kuwa alisema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akienda kwenye msikiti wa Quba akiwa anapanda na akiwa anatembea na akiswali hapo raka mbili. Na katika tamshi lingine alikuwa akiujia msikiti wa Quba, yani siku ya Jumamosi, yani kila ukienda kusali kule raka mbili ni kama uliofanya ibada ya haji. Masjidi Quba ni sunna imethubutu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda kasali huko raka mbili. Ukifanya hivyo utakumpata ajiri ya haji. Na jambo lingine ni sunna kuzuru makaburi ya Baqi, al-Baqi al-Gharqad, makaburi ya mashahidi. Makaburi ya Baqi ni pale waliozikwa masahaba wengine na amati zake, shangazi zake sallallahu alaihi wasallam wamezikwa hapo. Kisha baada ya hapo kuna makaburi mengine ya shuhada Uhud, ambapo Sayyidi Shuhada Hamza na wale masahaba karibu 70 waliouliwa katika vita vya Uhud. Ni sunna vile vile kwenda kutembelea makaburi hayo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazuru wote na kuombea, akitoka kwenda Baqi akiombea maghfira baada ya kutoa salamu, na vile vile akitoka kwenda kwenye shuhada Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mtu anapoenda kuwazuru akiombea, akisambia nini? Assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lalahiqun as'alullahu lana wa lakum alafiya. Mtume alikuwa akienda kule akiombea dua hii, amani iwashukie nyinyi watu wa nyumba za waumini na Waislamu, na sisi Mwenyezi Mungu akitaka ni wenye kukutana na nyinyi, tunajiombea Mwenyezi Mungu uzima na tunaombea vile vile na nyinyi uzima. Hii ndio salamu akitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule makaburini Baqi, au vile vile akifika Uhud akitoa salamu hii, na ambapo leo vile vile ni sunna kokote wewe ukipita kwenye makaburi, ukifanya ziara katika makaburi, usome dua hii, utoe salamu hii, assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lalahiqun asalullah lana wa lakum alafiya. Ndugu zanguni mnaonisikiliza, nikimalizia masala muhimu nitakutanabahisha baadhi ya makosa na matanabahisho katika masala ya kuzuru. Jambo la kwanza ni kusafiri au mtu kujisumbua kwa safari kwa lengo la kuzuru kaburi na sehemu za turathi zilizoko Madina. Lilowekwa na sheria ni kufunga safari kuuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ziara ya kaburi yake inaingia ndani, yani automatic. Wewe ukiwa umefika Madina umezuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi la Mtume liko hapo hapo karibu, utalizuru. Lakini ati mtu atoke na nia kwamba enda kuzuru, au mtu amwambie mwenzake, tafadhali ukisafiri bwana na kuomba ukanisalimie Mtume. Wewe nipatia dhiki bwana, safari ndefu, utanilipa nauli, gharama za kupanda ndege kusalimia Mtume. Kwa nini wewe mwenyewe hutoi salamu pale pale? Yaani ukitoa mwenyewe ni bora zaidi, kwa sababu kwa masekunde tu itafikishwa kwake. Kitambo mimi nisafiri nipande gari au nipande ndege nifike kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika wanapokea ile salamu yako unayotoa inafikishwa kwa Mtume direct, moja kwa moja, haina haja ya kunituma mimi. Wewe funga safari ukafanya ibada ya haji ya umra, ufunge safari nyingine ukaswali kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili, kuelekea upande wa kaburi wakati wa kuomba dua. Pale kaburini wewe unapita tu unatoa salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya Umar. Bas huruhusiwi wala si vema kuomba dua ukiwa umeelekea kaburi. Kama utakuomba dua uko ndani ya msikiti, turn over, zunguka kwenye Kibla uombe dua, lakini sio kuelekea kaburi. Hili ni kosa kubwa wengi wanafanya, wanaomba dua wakiwa wameelekea makaburi. Jambo la tatu, kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka haja kwake badala ya Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka na ni miongoni mwa ushirikina mkubwa kabisa. Watu mara nyingi subhanallah wanapotea. Allah anatuambia katika Qur'an, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Tunamuomba Allah peke yake ndio kuomba, sio kwenda kumuomba mtume pale kaburini. Ati kwa umelikabili kaburi la mtume ndio umuomba mtume kwa akukidhia haja zako, la la la, abadan. Haifai kabisa, ni makosa. Aniyeombwa ni Allah tabaraka wa taala na sio mtume. Jambo la tatu tanabahisho ni kujipukusa na kuta za chuma alichozikwa pale mtume ndani yake kwa lengo la kupata baraka. Mtu kula kugagaa kwenye yale machuma kwenye vidirisha. Kwanza siku hizi si rahisi. Zamani kitambo watu walikuwa wakifika, lakini sasa hivi pia kuna hajiz. Wewe utapita eneo la kaburi la mtume liko mbali, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Umar, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu ya Umar, upite nde zako. Abdullah ibn Umar alikuwa akipita sehemu hizi akitoa salamu kwa ufupi sana, apita msalimia mtume, assalamu alayka ya Rasulullah, kisha hapa mbele assalamu alayka ya Abubakar, kisha pale mwisho akisema assalamu alayka ya abata, babangu. Abdullah mtoto wa Umar al-Faruq akimwambia hivyo. Na ukitaka kuongezea ashhadu annaka balaghta risala wa addaita al-amana wa taraktana ala al-hajati al-bayda fajazakallahu an islam khairal jazani, sawa. Lakini kwa ufupi usijitie kwenye msongamano, zahama watu vutana na wengine, makosa unayofanya makubwa ni selfie wajipiga pale, wengine wapiga, subhanallah. Zote hizi ni katika mambo ambayo kwamba ni kinyume na sheria. Wapiga picha kwenye maziara, wapiga picha kwenye makaburi, waonyesha watu kwamba wao mzuru mtume. Ria. Salimie mtume, asalamu alayka ya Rasulullah, asalamu alayka ya Abubakar, asalamu alayka ya Umar, toka ende zako. Alafu jambo la tano ni ile jambo la nne nimesema kwenda kupiga makamama zile vyuma, uruhusiwi, makosa. Kugaagaa kutakupatia baraka kupitia kwa vile vyuma, au chukue kilemba chako wajifutafuta na vile vyuma, hapana. Na jambo la mwisho ni kuinua sauti kwenye sehemu, kwenye kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kisimamo kirefu, ati kwa kuwa karibu na Mtume pale wapiga makelele na dua na kuomboleza na vituko vya kila aina, hii haifai. Na kukariri salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Yatosha moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam inaregeshwa roho yake, inaitikia salamu yako, na haina haja keep on repeating kila wakati wa kariri ya salamu, waudhi wengine na wakosesha wengine. Hii ni sehemu kila mtu amekuja pale anataka aone kaburi la Mtume na mzuru sallallahu alaihi wasallam na mtolee salamu. Wewe unataka kusimama visimamo virefu, si sawa. Naam, salamu kwa mbali, hata saa zingine kusimama kwa mbali inatosheleza kwa ishara tu. Na hili ni kosa, kuinua sauti kwa makelele na kisimamo kirefu na kukariri salamu kwa mbali. Kila unapoingia msikitini unapiga makelele, assalamu alayka ya Rasulullah, ati nataka kusikia ula, hapana, haifai, ni makosa. Na kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto juu ya kifua wakati wa kutoa salamu, yani hakuna nini ati hizo la attention pale, salamu natoa tu kwa kushiria, kwa kusimama. Lakini yale mambo wanayofanya watu mengi si mambo mazuri, kama vile mtu anavyofanya katika swala afunga hivi, la la la, abadan. Hizi ni baadhi ya mambo au haya ni baadhi ya mambo ningependa kutanabaisha makosa yanayofanyika katika kuzuru. Wasikilizaji wapendwa, wanafunzi wa kereketwa mliobobea katika fani ya kusikiliza mada zetu, haya mambo tumeyataja inshallah kwa kirefu, tujue fadhila za mji wa Madina, na endapo mtu atawahi kuswali pale kwenye Masjid Nabawi atapata fadhila gani, na vile vile tukijua kwamba huu mji huu umeombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baraka hata zaidi ya Maka, na Allah akikutakabalia kufika huku usikose kujitahidi katika ibada, khamsa salawati fil masjidi, swala za sunna zote ziswali kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na umuombe sana Allah tabaraka wa taala, na vile vile umsalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiwa katika msikiti wake. Namuomba Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la khairi, atujalie sisi katika haya tuliosoma tufaidike, na atujalie tuwe ni minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alakhir sallim tasliman kathira.